Nendeni mkaitumie chooni hiyo waranti yenu, kaitumieni chooni huko. Yani Dimitri ameifananisha ile waranti ya ICC kama ni toilet paper, yani kama tishu hivi fulani hivi ambayo wameitoa, waichukue hiyo waranti.
Naam. Yes.
Kawaambia chukueni hiyo waranti yenu, mkishaichukua mkaitumie kama toilet paper.
Eh.
Kwa sababu haiingii akilini. Wewe jiulize, kuna viongozi ambao hawawezi kuwakamata duniani, wapo wengi tu hawezi kuwakamata.
Naam. Ambao hapo kwenye mkataba huo.
Hauwezi kuwakamata. Australia sio mwanachama wa ICC.
Ndio.
Marekani sio mwanachama wa ICC.
Ndio.
Canada sio mwanachama wa ICC.
Naam.
Israel sio mwanachama wa ICC.
Ndio.
Umoja wa Ulaya wote wale sio wanachama wale wa ICC. Isipokuwa wale ni wafadhili ndio waanzilishi wa hiyo mahakama. Ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kudili na wahalifu wa kivita. Lakini mhalifu wa kivita namba moja duniani ni nani kama sio Marekani?
Naam.
Mhalifu wa kivita namba 2 duniani ni nani kama sio Uingereza au Ufaransa?
Hapo na. Naam.
Mbona wao walivyosababisha mauaji hapo Afghanistan? Wamekufa watu wengi Afghanistan, wa kutosha zaidi ya 600,000.
Ndio.
Mbona wao haikutolewa warrant ya kuwakamata? Lakini pia vile vile angalia vile vile pia mbona wao walikuja kumuua Muammar Gaddafi hapa Libya?
Kwetu Afrika mfalme yule.
Afrika hapa Gaddafi wamemuua huku tunawaona 2010.
Eh. Eh.
Wamemuua huku tunawaona. Nani hiyo mahakama mbona haikutoa warrant ya kuwakamata? Mbona wao walivyomnyonga Saddam Hussein 2006 2007 wamemnyonga huku tunawaona kabisa.
Naam.
Tena waliomnyonga ni wanajeshi wa Marekani, waliosimamia kesi ni wanasheria wa Marekani, waliofadhili kesi ni wa Marekani wao wenyewe.
Naam.
Wamemnyonga Saddam Hussein huku tunaona. Mbona ICC haikuandikia warrant ya kuwakamata waliomnyonga Saddam Hussein? Umeona?
Naam.
Haya, huyu nani huyu Zelensky, huyu Myahudi huyu wa michongo hapo Ukraine. Zelensky ameua watu wake mwenyewe. Ameua watu wake mwenyewe, Warusi wakubwa. Mbona hawamwandikie? Kwa sababu unavyomwandikia, okay, kama okay sawa, labda kama vile wanaona wao ni Putin na makosa.
Eh.
Kama mbona Zelensky alikuwa anaua watu kabla Putin hajavamia Ukraine, toka Ukraine yenyewe hiyo imeua watu wanaozungumza Kirusi kwa miaka 10, zaidi ya 10,000 wote walikuwa wameuawa pale, wakipigwa, wakiteswa, wakifungwa kwa sababu wao tu wanaongea Kirusi, wao ni Warusi. Mbona wale wameuawa? Kwa nini hawakuwahi kumkamata kiongozi hata mmoja wa Ukraine, wakina Poroshenko? Walikuwepo? Kwa nini?
Walikuwepo.
Kwa hii mahakama ni hizi warrant zao hizi ni kama tu toilet paper, kama alivyosema Dimitri Medvedev kwamba hizi warrant ni kama ni sawa na toilet paper, hazina maana yote ile. Umeona? Ni ile mahakama pale ipo kwa ajili tu ya kulinda maslahi ya Marekani.
Ndio.
Benjamin
Naam.
Netanyahu ambaye ni kiongozi wa Israeli, ameua watu wa Palestina miaka na miaka pale, na mahakama ya ICC ilijaribu eti inataka kuchunguza Israeli. Waliishia wapi?
Walikomeshwa.
Waliishia wapi? Kwa sababu alikuwa mtu nani anaitwa nani unahisi nani si Compound ndio alikuwa ndo kamishna wa mahakama hiyo kipindi hicho, umeona? Na hata Fatou Bensouda mwenyewe juzi juzi hapa akasema oh, anataka afanyaje?
Eh.
Anataka afanye uchunguzi Israeli pale wanauawa, ameishia wapi? Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hizi mahakama zimekaa kinafiki. Zipo kinafiki hizi mahakama, zipo kinafiki. Lakini pia vile vile nikaa najiuliza hivi mahakama ya ICC ina jeshi?
Haina jeshi.
Okay sawa. Jeshi haina. Ikasema hivi mahakama ya ICC wao ni wakina nani yani? Yaani wao ni wakina nani?
Eh.
Wamekamata viongozi kwa sababu kwenye ile mahakama ICC hakuna mzungu hata mmoja ambaye amewahi kushtakiwa na ile mahakama tangu ianzishwe. Hakuna mzungu hata mmoja. Sio tu mzungu, Hakuna mtu mwenye ngozi nyeupe, hata Waarabu wenyewe, Waarabu tu wenyewe pale, hakuna Mwarabu hata mmoja ambaye amewahi kushtakiwa na ile mahakama. Waarabu tu wenyewe hakuna.
Na habari
Ile mahakama. Haya, okay, wasumbufu wote walipelekwa Guantanamo, wasumbufu wote walishtakiwa Marekani.
Ah.
Haya, angalia Snowden. Snowden ametajika Marekani, sawa eh?
Ndio.
Haya, Carlos de Jackal amehukumiwa huko huko Ulaya huko, sawa.
Ndio.
Haya, angalia nani mwingine huyu, wapo wengine wengi wakina Julian Assange wamehukumiwa Ulaya huko, sawa. Hakuna mzungu hata mmoja ambaye amewahi kushtakiwa ama kuhukumiwa kwenye mahakama ya ICC. Ile mahakama inahukumu viongozi wa Afrika tu, viongozi wa Afrika tu, viongozi wa Afrika tu. Kwa hiyo leo hii eti Putin naye aende pale. Kwa hiyo wanajaribu kujifurahisha, wanajifurahisha, ni kawaida yao kujifurahisha, hata wajifurahishe, kwa sababu viongozi ambao huwezi kuwakamata katika dunia wako watatu,
Naam.
hauwezi kuwakamata, wako watatu, wako watatu kama sio wanne.
Naam.
Huwezi mkamata Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, yule huwezi mkamata yule.
Ah.
Kwanza asafiri. Mtu ambaye asafiri unamkamataje?
Ah, hiyo.
Hata Putin mwenyewe asafiri safiri ovyo, hana mpango wa kwenda Ulaya miaka ya karibuni. Hawezi kwenda kwanza, umeona, hawezi kwenda Ulaya miaka ya karibuni, hata baadaye, hata maisha yake yote hawezi kwenda. Hana mpango wa kwenda Marekani kipindi hiki cha Biden, na hata Trump akiingia, hana mpango wa kwenda Marekani, hana mpango wa kuja Afrika, hana mpango wa kwenda popote pale. Kwa hiyo unavyoandika kwamba unamkamatia wapi? Unamkamatia kwenu au? Unamkamatia kwa unamkamatia kichawi au? Kwa sababu yeye ana wafanyakazi wake wengi wako chini hapo. Wapo kina Lavrov pale, wakina Peskov wapo pale,
Eh. Ndio. Wataalamu.
wakina Maria Zakharova wako pale, Dmitry Medvedev wako pale, wakina Eugene Mzee Prigozhin wako pale.
Ndio. Ndio. Haya maisha hawa.
Wako viongozi wengi sana tu, umeona, ambao watafanya hiyo kazi ya kuzunguka duniani, lakini yeye aende wapi? Dunia imevurugwa hii, wauni ni wengi, magaidi ni wengi, aende wapi? Akafanya nini? Na pia unamkamata kamataje yani kwa mfano? Yaani unamkamata na nini yani kivipi? Kwa hiyo ndugu yangu, hata waendelee kujifurahisha, lakini ni wazi kwamba hauwezi mkamata Vladimir Putin kirahisi rahisi hivyo ambavyo unafikiria wewe. Hiyo warrant hiyo wabaki nayo tu. Wabaki nayo tu warrant, waandike kwenye waweke kwenye mafaili yao huko. Wahifadhi kwenye mafaili yao huko.
Eh.
Iwe kama kumbukumbu tu, lakini warrant ni warrant moja ya kijinga sana.
Eh. Ah.
Ya kijinga sana.
Ah.
Na tunasema wazungu wana akili na nini, lakini akili zao ziko wapi? Akili zao ziko wapi? Kwamba watu wana akili sana, wanajitambua, wanajiweza sijui, lakini akili zao ziko wapi?
Eh.
Hizo akili za mzungu. Yaani ICC mkamate nani, mkamate Putin. Watu wamevurugwa sana. Yaani ICC mkamate Putin. Marekani mwenyewe amemshindwa, ICC inamweza.
Sawa.
Hawejiulize tu kwamba eti Marekani mwenyewe amemshindwa, ICC inamweza.
Sawa.
Unamwezea wapi? Dunia tu kwa jumla imemshindwa. Mataifa zaidi ya 50 yamemshindwa. Watamweza ICC?
Eh. Ah.
Watamwezea wapi maskini ya Mungu? Yule mama Fatou Bensouda ambaye yuko pale pale ICC yule, awe makini sana yule mama.
Ah.
Awe makini sana yule mama. Yule mama anatoa kesi za kijinga jinga na yani ni Marekani huyo.
Ah, ni Marekani.
Mkamateni. Yule mama ni Mzambia. Fatou Bensouda ana asili ya Zambia.
Eh, si Mzambia, mimi najua ni Mzambia.
Ni Mzambia, lakini sasa yule mama anatumwa na Marekani, yule si kibaraka wao. Yule ni kibaraka wao na mtuma wao Marekani wenyewe. Umeona? Kwa yule mama awe makini sana na haya mambo. Anasukumwa tu, anasukumwa tu, anasukumwa tu.
Asikurupuki kuropoka ovyo.
Sasa yeye anaropoka tu, unamkamata Putin. Ni ujinga. Yaani kanasema ambao yaani ni ujinga ambao watakutegemea ambao watafanya hivi. Pale hamna mahakama pale, kile ni kichaka cha wauni, kichaka cha walanguzi, kichaka cha wapigaji. Pale ICC wamejaa vibaraka tu.
Naam.
ICC hamna mahakama pale. Kile ni kama kikundi cha kama vikoba hivi au sakosi. Hamna kitu pale. Hamna kitu pale. Kwa hiyo ndugu yangu, katika viongozi ambao hawezi kuwakamata kirahisi, hawezi mkamata nani, hawezi mkamata Putin. Hawezi mkamata, yani hadhi ambayo Putin anayo ni hadhi ya Xi Jinping. Ni hadhi kubwa, ana hadhi kubwa.
Sawa.
Yani sio mtu wa yani ni mtu wa juu sana, mtu wa juu mno, huwezi mkamata kirahisi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niseme wazi kwamba ndivyo jinsi ilivyo. Wanajifurahisha na kujitekenya tekenya wenyewe, lakini ni kwamba ni mambo wamesha paniki,